Sabato.
Sawa
Baada ya hapo mchungaji Samsoni akatambua kwamba haya ni pepo, kwamba pepo lilikuwa linamtisha.
sawa kabisa.
Pepo halikutaka mafundisho ya mchungaji Samsoni.
Sawa, unafikiri ni kwa nini pepo alikutaka mafundisho ya mchungaji Samson?
Pepo halikutaka mafundisho ya bwana Samsoni sababu ya kwamba pepo kama pepo linampinga Yesu Kristo, linapinga ujumbe wa Mungu.
Ndio. Sawa sawa
Ndio maana pepo likapata kukasirika, likapata kumwandama na kumtishia mchungaji Samson.
sawa sawa kabisa. Sasa hilo mshiriki lilikuwa ni shambulio la kwanza. Napenda twende tukaangalie shambulio la pili lilikuwa ni kwa namna gani. Mtumishi wa Mungu, twende ili kusudi mshiriki ambaye ana shauku ya kusikiliza hilo shambulio na yeye apate.
Sawa sawa. Shambulio namba mbili ambalo lilijitokeza katika mashambulio matatu. Shambulio namba mbili ni hili. Kulikuwa na mtoto mmoja wa Arika aitwaye John.
Sawa, ndio.
Huyu John, kama baada ya shambulio la kwanza, wiki moja baadaye, John huyu mchungaji alienda katika familia tena pale kwamba kwa ajili ya mafundisho.
Sawa sawa, ndio.
Baada ya kufika pale, mchungaji Samsoni akafunua kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 na lile fungu la 4 na kusema kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Sawa sawa, ndio.
Baada ya kusema haya maneno, mtoto John akakasirika na kuanza kunguruma kama simba.
Akaanza kunguruma kama simba.
Akaanza kunguruma kama simba.
Sawa, ndio.
Alafu pia akapiga kelele kama punda.
Sawa, ndio.
Alafu pia akabweka kama mbwa.
Sawa, ndio.
Alafu pia akachata kama nyoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya ni mashambulizi ambayo yaliweza kujitokeza na shambulio namba 2 kwa Pastor Samson.
Bila shaka msikilizaji amepata kwa uzuri kabisa mashambulio haya mawili ni kwa namna gani ambavyo yalitokea, lakini bila kupoteza wakati tuangalie shambulio namba 3 ambalo lilijitokeza na ambalo litakuwa ni shambulio la mwisho katika mafundisho ya Biblia. Tunavyosema kwamba mashambulio matatu katika mafundisho ya Biblia. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante sana. Shambulio namba 3 ambayo pia lilionekana kwamba baada ya hapo tena wiki iliyofuata mtoto John ambaye alikuwa ameshikwa na pepo, kwamba yule pepo kwanza ambaye alipita kwa mzee Shatwa likaenda tena kwa mtoto John, kwamba lilikuja tena limeimarika zaidi, limekusanya nguvu.
Ndio, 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 ndio. Sawa
Na baada ya hapo sasa ili shambulio tatu kajitokeza tena kwamba kulikuwa baba mkwe wake ambaye baba mkwe wake na Arika aitwaye Sarinda.
sawa
Huyu Sarinda naye alimgeukia Arika na kumwambia, pepo aliyekuwa ndani yako amekutoka, ameweza kuhamia kwako.
sawa
Kwa pigo likamgeukia Arika, sababu ya kwamba huyo pepo alienda kwa Mr.
sawa, ndio,
Sarinda akapata ukasirika na kumkasirikia huyu Arika. Arika kwa sasa akawa Pastor Samson akawa ameenda pale jioni moja, akawaambia kwamba tuombe. Akaikusanya ile familia ya Bwana Arika na wajumbe wengine ambao walikuwa wanaishi pale nyumbani. Kwa akawakusanya akawaambia kwamba na tuombe, lakini aliwaambia kwamba tufunge mfungo wa siku 3. Kwa hiyo wakafanya mfungo wa siku 3 jioni moja ya Ijumaa. Kwa hiyo Pastor Samsoni akarudi pale katika ule mji na kuomba na wale wanafamilia na wale watu ambao walikuwa wameandamwa na kusakamwa na yule pepo ambaye alikuwa hataki neno la Mungu liweze kuwafikia wale watu.
ndio, ndio.
Lakini siku hiyo mkono wa Bwana uliweza kuonekana kutamalaki, wale watu walitabasamu kwa furaha.
Amina. Washiriki mnasemaje? Basi napenda tujifunze na mtumishi wa Mungu atatupatia sababu ni kwa nini unafikiri haya mashambulio matatu yalifanyika, na hapo kwa hapo atatuelezea ni kwa yani ni sababu gani au ni mafunzo yapi tunapata kutokana na hiki kisa cha mchungaji Samson. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kitu tunachojifunza katika hii habari ya kwamba Naomba kwamba tusiogope, maana kuna neno moja tu linalotutia faraja ambayo inatoka katika Yohana hiyo ya kwanza ile sura ya 4 na fungu la 4 kwamba tutamshinda kwa damu ya mwanakondoo huyu shetani ambaye anasakama maisha yetu na kutupa changamoto ngumu.
Amina. Amina.
Kwa ni faraja kubwa ambayo tutaweza kutufariji na kujifunza katika maisha yetu.
Amina. Washiriki, basi hapo ndo tumefikia hitimisho, kwa maana walisema kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tunawakaribisha sana katika vipindi vifuatavyo na Bwana awabariki sana.
Amina sana. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Naam, baada tu ya kupata taarifa za utume kutoka katika nchi jirani, na sasa tunaenda kwa ajili ya utambulisho. Napenda kuwatambulisha makanisa yafuatayo. Kwa washiriki ambao wanatoka kanisa la Lembela A, mnaweza mkapunga mkono kwa kuashiria kwamba kweli mpo. Washiriki ambao wanatoka kanisa la Lembela A, Mungu awabariki sana.
Amina.
Kwa washiriki wanatoka Lembela B, mnaweza mkapunga mkono. Mungu awabariki sana.
Amina.
Napenda kutambua washiriki ambao wanatoka kanisa la Butinzya. Mungu awabariki. Wapo wachache lakini wengine bado wakiwa wanakuja. Washiriki wanatoka kanisa la Brega, mnaweza mkapunga mkono. Naam, wapo wachache sana lakini kwa sababu ya, nafikiri kwa sababu ya umbali. Napenda kuwatambulisha pia washiriki wanaotoka kanisa la Igwamanoni. Mungu awabariki.
Amina.
Kanisa gani lingine mwenyekiti mwenza?
Mwenyekiti, na hisi kanisa ambalo limebaki alipo sema kwamba twende tu moja kwa moja kwa wahudumu wetu waliohudumu mbele yetu katika siku ya leo.
Naam.
Napenda kumuinua mmoja baada ya mwingine waweze kujitambulisha au tuweze kuwatambulisha kwa majina yao na kwa sehemu gani wanatokea makanisa gani.
Naam, tunapoanza na aliyetusomea taarifa kwa majina anaitwa Baraka Ibenzi kutoka kanisa la Lembela B, na aliyetuletea semina ya shule Sabato anaitwa Flora Matias kutoka kanisa la Lembela B. Naam, waliotuletea somo la utume, karibu.
Na mwenyekiti, waliotuletea utume moja kwa moja ni Michael Charles pamoja na Emmanuel Ayubu, nao wasimame wapungie mkono.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Naam, kuna aliyetuletea fungu na kupiga simu mbinguni.
Naye anaitwa Lecho Daudi, asimame atupungie mkono.
Mungu awabariki sana. Nasi mimi mwenyekiti kwa majina Zefania Masele William Alphonse, kanisa Lembela B, mwenyekiti mwenza.
Mimi kwa majina yangu naitwa ni Elisha Amos mwana wa Lutambi.
Amina. Naam, yafuatayo ni matangazo ya shule Sabato. Leo tunayo madarasa mawili.